Hapa taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, taarifa ambayo ilikuwa inaeleza taarifa kwa umma, ufafanuzi kuhusu shambulio la gari na watumishi wa TRA katika eneo la Tegeta kwa Ndevu. Dar es Salaam, Disemba 6 mwaka 2024. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasikitika kutaarifu umma kwamba gari yake yenye namba za usajili STL 9923 ikiwa na watumishi watatu katika doria za kawaida za udhibiti na ukamataji wa magendo na magari yanayoingia nchini kinyume na taratibu za forodha na kutolipiwa ushuru. Kadhia hii imetokea baada ya mtumishi wa TRA kubaini kwamba gari namba T229DHZ aina ya BMW X6 lililoingizwa nchini kinyemela bila kulipa kodi za serikali stahiki kwa mujibu wa sheria na ufuatiliaji kwa lengo la kukamata ili kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za kodi. Wakati watumishi wa TRA wakitimiza wajibu wao, walihusishwa na kitendo cha utekaji kilichopelekea wao na gari kushambuliwa. Mamlaka ya Mapato Tanzania inawapa pole watumishi wake waliojeruhiwa wakiwa wanatimiza wajibu wao pamoja na wengine wote waliojeruhiwa katika kadhia hii na kuwaombea wapone kwa haraka. Mamlaka ya Mapato Tanzania inauhakikishia umma kuendelea kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Pamoja tujenge taifa, imetolewa na Idara ya Elimu kwa Mlipa Kodi na Mawasiliano. Mara baada ya ujumbe huu ambao uliochapishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, sasa kuna taarifa nyingine ya kusikitisha. Imesema tanzia. Bodi ya wakurugenzi, management na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasikitika kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa kutokana na kifo cha mtumishi wetu wa TRA Bwana Amani Kamguna Simbayao kilichotokea leo mchana wa tarehe 6 Disemba mwaka 2024 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikolazwa baada ya tukio la kushambuliwa akiwa katika majukumu yake ya kikazi kwa maslahi ya taifa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Tunatarajia wahusika wote watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.